Unajua sometimes hunaambiwa, kuna msemi naambiwanga akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Unajua Waswahili wakuwa wajinga ukisema akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Sahii ukiangalia Mungai Eve ni mtu amekaa chini ana regret, anajiuliza surely nini ilifanya nikaacha na Director Trevor? Kwa sababu ukiangalia Mungai Eve penye walituana na Director Trevor si kitu ati mtu anaamka leo anachukua dem fulani wanaanza content. Hapana, ilikuwa ni agreement. Hmm? Sawa, uko na talent fulani, mi niko na talent hii. Kama director Trevor ako na talent ya kumaster mambo ya video production, then Mungai Eve ako na sauti nyororo, soft, energetic, tena sharp minded. Sawa, hao watu wakaelewana, juu uko na talent hii, mimi niko na talent hii, to create channel. Hii channel ikuwe yetu sote, you earn, I earn, tunaweka nguvu, ikakuwa ni agreement. Watu ukiangalia historia ya Director Trevor na Mungai Eve penye wametoka, hakuna mtu anaweza amini mpaka penye wamefika, hakuna mtu anaweza amini. Okay, walikuwa boyfriend and girlfriend, but sometimes unapatanga boyfriend na girlfriend kufanya kazi moja inakuanga bit hard. Juu kila saa watu wanafikirianga mapenzi, but hao walikuwa kwa business. Lakini juu Eve Mungai anasikiza watu wa nje sana, mdomo pere pere pepe pere pere pepe pere pere, yeye akasikiliza watu wa nje, wakati yeye before alikuwa ashasema tayari kuwa ana earn over 1.5 million per month, then hii pesa unagawana katikati. Juu alishai reveal wanagawana 600 600. Bado kulikuwa na team, production team hapo kando yenye inawasaidia kazi, pia walikuwa wanalipa. So alikuja kwa media akareveal. Director Trevor alikuja akapost akasema yeye hajui hawa YouTubers wengine huwa wana earn nini kwa content zao, lakini wao kama Mungai Eve Media wana earn over 1.5 million per month. Hiyo ni pesa yenye ukipea mtu mwenye ameanza saa hii video production, atakaa chini akupangia, anataka kufanya hii, anataka kufungua studio, lakini hawa wana earn per month. Just imagine, like me, I'm just beginning in YouTube. I'm a beginner. Sijaanza ku earn kitu yote. But ya watu walikuwa wamefika level ya they are millionaires. So Mungai Eve akaanza kusikiza maneno, kichwa inagonga pa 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 pa. Anaona okay, imefika time pia mimi niko na do, naweza jirule. Eh? Director Trevor hizi niambia kitu, niko na sauti, niko na watu wananiamini, niko na watu wananisikiliza, hata mafans wote wa Mungai Eve Media wote ni wangu. Kitu alikuwa amesahau ni behind the scenes, mtu alikuwa anapewa mafans, mtu alikuwa anampromote ni Director Trevor. Director Trevor ndiye alikuwa akili yote ya hii media. Hiyo ndio kitu alikuwa amesahau. Mungai Eve alianza kuingiza madharau sasa, madharau kidogo kidogo. Unajua kitu mnafaa mlearn kitu moja. Number one, mwanamke akishakuwa Promoted, afike level fulani, kuna venye huwa anajibeba. Hata kama ni mwanaume wake na mna earn the same, kuna venye atakubeba, atakuweka kwa ligi ingine yenye ataona mtu tunatoshana kwa mshahara, so nafaa nianze kutafuta watu wenyewe wako na creativity fulani, alafu pia ni mabilionea wako na do kumshinda. Hiyo ni kitu ilifanyikia Mungai Eve. After all dating zote, ile dating walifanya, relationship wote walikuwa nayo, hakuwahi shika bole akasema ako na bole ya Trevor. Hakuna siku alishai kuja akasema akareveal "I am pregnant for Trevor." Hakuna siku akajitokeza tu kwa sababu ya kusikiza marafiki, akatoka kwa Mungai Eve Media, wakaseparate na director Trevor. So ikabidi director Trevor amechange ile Mungai Eve Media to Kenya Online Media. Juu aliona okay, huyu ameenda, lakini ajaenda na channel, ameenda kama Mungai Eve, but ile media ameiacha na mimi ndio naicontrol, mimi ndio niko na kila kitu. Mungai Eve kwa sababu alikuwa na hype ya mashabiki na kiburi fulani imejaa kichwa, akaamua basi, wacha nianze channel yangu, wacha nifungue channel yangu ya Mungai Eve, so nianze podcast yangu. Akahost wasanii kidogo kidogo kama Andrew Kibe, Steve Simple Boy, kidogo kidogo ile hype yenye alikuanga nayo ya maviews ikaanza kurudi chini. Wale marafiki walikuwa wanamdanganya watamsupport, watu wakaanza kumtoroka, wanamslash, eh? Wanaona huyu dem pia ni mpumbavu tu, yaani tunamwambia kitu fulani pia anafanya. Unaona? Mungai Eve akaona nini nina mbaya, hao mashabiki ndio wanani advice niachane na director Trevor nianze shughuli yangu kando, watanisupport. Wako wapi sasa? Jina Mungai Eve ilianza kudidimia kwa content creation. Director Trevor akaanza kuvuma. Hasa ndo watu wakajua basi, okay, kumbe director Trevor ndiye alikuwa the head of all the thing, yeye ndiye alikuwa machine. Mungai Eve alikuwa tu screws imeunganisha tu ile machine, but the big machine alikuwa director Trevor. So kitu imekuja kushangaza wengi ni kitu moja. Juzi wakati Jalasa alikuwa na kasherehe party after party, Mungai Eve alienda kwa ile sherehe, Jalasa akamkaribisha, akamwita akamwambia, "Mungai Eve, kuja usalimie mashabiki wako bana, juu umepotea kwa content, watu wamekujua kwa content. Kuja waambie what is really happening in your really life." Mungai Eve akasema okay, yeye aliachana mambo ya content, akaventure into business. Sasa anauza simu. From earning 1.5 million per month to earning commission from mobile phone sales, simu za watu, simu za mkopo. So Mungai Eve mtu watu walikuwa na hype, "Hey, our girl, go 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 go, we'll support you." Saini ng'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, jisukume ndio earn. Yani wale marafiki wote walikuwa wanampea hype wote, saa hakuna pale wanaonekana. Yeye alifikiria akiacha director Trevor, director Trevor ata struggle. Alifikiria director Trevor ndio mwisho wake. Director Trevor pia hakuwa mjinga, yeye akaona okay, huyu ashaenda, yeye akaamua kuleta demu mwingine. Sasa hivi tunaongea, director Trevor ako kwa another relationship yenye ina move in a straightforward way, lakini Mungai Eve mambo yake inaenda ikididimia.
Kitu Jalasi alimadvise, alimwambia Mungai Eve, watu wanakujua kwa content creation. Mambo hiyo unatuambia kuuza simu, si hatujui. We kuja urudi kwa content creation penye watu wanakujua, kwa sababu hii mambo yake yenye unatuambia mambo ya simu sisi hatujui. Then tunaanza kuweka ma question mark, ma question mark. Who was wrong between Mungai Eve na Director Trevor? Then you come with an answer. Mungai Eve was wrong, Director Trevor was correct. Kwa sababu gani? Mwingine alikuwa na kiburi akakimbia akidhania ndo mindset, lakini mwingine aliweka bidii na effort fulani na kusukuma project yake ambayo inaendelea sahii hadi mpaka sahii Director Trevor amemsaini Bradley wa Goliath, na vitu amefanyia Bradley hatuwezi ongelea leo, hiyo tuongelea ni siku ingine. Ndio kwa sababu unaambiwa sio kila rafiki anakutakia mema, sio kila rafiki anakuombea mazuri. Kuna marafiki wao ambao uko nao, unacheka nao, unakula nao, unakunywa nao, lakini kila siku anakuombea maovu, kila siku anatamani ufe, kila siku anatamani upotee katika ulimwengu, kila siku anatamani upate tabu, kila siku anatamani uwe ombaomba. Ndio kwa sababu unaambiwa usisikilize mtu, enda na nafsi yako. Na pia sisi kama content creators tunakaribisha Mungai Eve into the family. We will support her, hatujamsahau, we will support her. Bora ile kiburi alikuwa naye apunguze, ile kiburi ndiyo apunguze, sasa arudi kwa game.